Naam, Jumamosi teule mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, natumai umeshinda vyema kabisa. Karibu tujumuike kwenye taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Serikali itafanya kila juhudi kuendeleza ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa yani SGR kutoka Naivasha hadi Malaba nchini Uganda ili kuimarisha biashara katika ukanda wa kaskazini. Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen amesema wizara yake itashirikiana na kamati ya wizara za kanda kuhusu SGR ili kupata fedha za kufanikisha mradi huo kutoka Malaba hadi Kinshasa kwenye Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kupitia Kasese, Uganda. Murkomen aliyezungumza hayo wakati wa uzinduzi wa mpango wa maendeleo wa shirika la reli nchini mwaka 2023 hadi mwaka 2027 jijini Mombasa.
To extend the SGR to where it should be. It's not a secret. It is something that we must make sure that we move SGR from Duka Moja, somewhere in Suswa, Naivasha, extend it all the way to Kisumu, 262 kilometers, with a branch line to the Kisumu port, and then take it there another 107 kilometers to Malaba. And I am very sure, under the guidance of my cabinet secretary, he works and sleeps about this extension, and it is going to happen in his administration.
For the competitiveness of the Northern Corridor, we must complete the SGR from Naivasha to Malaba. The question we should be asking ourselves as a country and as a region is what is the best model we can adopt to make sure that the SGR reaches Malaba with the burden lessened on the people of Kenya in terms of debt. But we cannot operate as a nation in a continent that is competitive and a world that is competitive, and some people to lecture us that we cannot do anything about SGR because we will suffer more, we will do this. Yet, when we look at the books, and we have looked at it with the railway, we have looked at it with the PS, it is possible to have a combined effort of Kenya Railway with the Railway Development Levy, whose objective was to develop the rail infrastructure, put it there together, and then combine it with the private sector.
Na mtazamaji, kutoka maeneo ya Mombasa tuelekee